Basi kutoka Zoom naona hakuna maswali hapa kwa sababu sijapata mkono wowote, sijapata maswali yoyote. Niwacha nimruhusu Mheshimiwa Tundu Lissu atujibu kwanza, alafu wakati huo labda Awadh naye anaweza kawa amepata nafasi ya kurejea kwenye platform.
Aya, asante.
Asante sana.
Nashukuru. Kama nasikika nitaendelea.
Unasikika vizuri kabisa.
Swali ni kwa nini Tanganyika imeingilia hivi katika siasa za Zanzibar? Na kama nilivyosema, za kabla ya mapinduzi, wakati wa mapinduzi na tangu mapinduzi. Naomba kwanza katika kujibu swali hili nitoe tahadhari tu. Tunapozungumza Tanganyika hatuna maana ya kila mwananchi wa Tanganyika, tuna maana ya watawala wa Tanganyika, kwa sababu mambo yaliyofanyika hayakufanyika kwa ridhaa ya mamilioni ya wananchi wa Tanganyika. Yalikuwa ni maamuzi ya waliokuwa madarakani, Mwalimu Nyerere na serikali yake. Inajulikana, manake nimesema tuzungumze tunayoyajua juu ya mapinduzi ya Zanzibar. Tunafahamu kwamba angalau hayakutokana na sera ya Umoja wa Afrika. Ile habari kwamba hawa ni ndugu zetu, Afrika iwe moja, muungano wa Afrika, Pan-Africanism and that kind of noise, haikuwa hoja hiyo. Na hili amelieleza vizuri sana Professor Shivji katika kitabu chake Pragmatism or Pan-Africanism. Haikuwa habari ya kuunganisha nchi za Afrika, ilikuwa ni habari ya kuidhibiti Zanzibar. Tangu miaka ya 50 kabla Tanganyika haijapata uhuru, Mwalimu Nyerere alikuwa amezungumza frustration zake kuhusiana na siasa za Zanzibar. Na alisema katika kuna hotuba yake inajulikana sana tunapozungumzia muungano, Mwalimu Nyerere alisema mwaka 57 kwamba Zanzibar itatupa shida sana, itatupa sisi Watanganyika itatupa shida sana baada ya uhuru, na kama itawezekana, kama ingekuwa inawezekana, ningevikokota hivi visiwa viwili hivi na kuvisokomeza katikati ya bahari ya Hindi huko ili visije vikatuletea shida. Kwa hiyo katika fikra za Mwalimu Nyerere, kiongozi wa TANU, tayari alikuwa anafikiria kwamba Zanzibar itakuwa tatizo. Sasa namna ya kulitatua hilo tatizo la Zanzibar, ikawa sasa kwa vile hawezi akavikokota na kuvisokomeza katikati ya bahari ya Hindi, namna iliyokuwa inawezekana ni kuviingiza katika himaya ya Tanganyika, kuiweka Zanzibar katika udhibiti wa kisiasa na wa kijeshi, kama nilivyosema Mwalimu Nyerere, na hii iko kwenye ina vyanzo vingi tu. Mwalimu alikuwa the force behind kuzaliwa kwa ASP. ASP ilizaliwa kwa msimamo, msukumo mkubwa wa Mwalimu Nyerere mwenyewe. Vile vile hata kabla ASP haijazaliwa, ile kitu ilikuwa inaitwa African Association ya Zanzibar. African Association ilikuwa ni tawi la Zanzibar la Tanganyika African Association, hii iliyokuja kugeuzwa na kuwa TANU. Na African Association ya Zanzibar ilitengenezwa na Wazanzibari wahamiaji wa miaka ya karibuni wa bara, hao waliokuja kuchukua mapinduzi, waliokuja kukabidhiwa serikali baada ya mapinduzi. Kwa kulikuwa na kuna kila ushahidi kuonyesha kwamba hata kabla ya uhuru wetu wa Tanganyika Tayari kulikuwa na design za upande wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuidhibiti Zanzibar, kuiingiza Zanzibar katika udhibiti wa Tanganyika. Na ndio maana ya ushiriki mkubwa wa Tanganyika katika maandalizi ya mapinduzi, katika kuwafundisha waliofanya mapinduzi, katika kuwapa silaha, kuwapa hifadhi ya kisiasa viongozi wao. Kama nilivyosema, Karume na Babu walikuwa Dar es Salaam wakati serikali inapinduliwa huko. Na immediately baada ya mapinduzi, siku tatu baada, jeshi la Tanganyika likahamia Zanzibar, limekaa huko mpaka leo. Kwa hiyo mapinduzi kwa upande wa Tanganyika ilikuwa ni namna ya Tanganyika kupata udhibiti wa Zanzibar. Na miezi mitatu baadaye with muungano huo, udhibiti ambao ulikuwa sasa ni udhibiti wa kijeshi wa kuwasaidia marafiki zetu washike madaraka, udhibiti sasa ukawa umekamilika kwa Tanganyika kuikamata sasa Zanzibar, kuidhibiti Zanzibar kikatiba kwa njia za kisheria muungano. Kama ambavyo tumezungumza sana katika mijadala hii, muungano maana yake halisi ni nini? Tanganyika ilipata control ya Zanzibar. Katiba ya Tanganyika ikawa ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano, na ikadhibiti ulinzi, mambo ya nje, usalama, mapolisi, uhamiaji, zile fedha eventually, zile nani muhimu, idara muhimu za kiserikali zinazotambulisha nchi kuwa huru, zote zikaingizwa katika mikono ya nini ya Tanganyika kwa sababu ya nini ya muungano. Mpaka bendera ya taifa, mpaka wimbo wa taifa, nembo ya taifa na vitu kama hivyo. Kwa Tanganyika, kwa maana ya watawala wa Tanganyika, walipata udhibiti wa nchi ambayo hawakuwa wanaidhibiti kabla ya Januari 12, 64. Walipata udhibiti wa Zanzibar na eventually wakaikamata Zanzibar yenyewe na tumeishikilia Zanzibar mpaka hapa tunapozungumza. Nchi zinazotawaliwa, naomba nirudie maneno ambayo nimeyasema. Ukitaka kujua nchi ni koloni, angalia foreign affairs. Nani anayedhibiti foreign affairs? Angalia defense and security. Nani anayedhibiti ulinzi na usalama? Angalia masuala ya citizenship. Nani anayedhibiti uraia na uhamiaji? Angalia masuala ya finance. Nani uchumi wa nchi hii wa kileo unadhibitiwa na finance. It's about finance, control ya finance. Nani anayedhibiti masuala ya finance na sarafu na central banking Zanzibar? Ukijibu maswali hayo unajua Zanzibar ni huru au Zanzibar ni koloni la Tanganyika. Na mimi nimesema mara nyingi kwamba tangu mwaka 64 basically, tangu mapinduzi, Zanzibar imekuwa koloni la Tanganyika. Haikuwa koloni immediately, ilikuwa koloni siku 100 baada ya tarehe kama ya leo miaka 58 iliyopita. Kwa hiyo Tanganyika ilipata Zanzibar, tumepata nchi. Bila Zanzibar, bila mapinduzi hakuna Tanzania, kwa sababu bila mapinduzi hakuna muungano. Kwa Tanganyika got a country which it did not have kabla ya mapinduzi. Na ndio maana ukizungumza mjadala huu wa muungano na mjadala wa mapinduzi, hakuna watu wanaopenda muungano kama Watanganyika. Wazanzibari, vast majority ya Wazanzibari wako very skeptical about nini muungano. Ni sisi ndio kwa sababu we got a country, tulipata nchi sisi. Sijui kama nimejibu sehemu yote ya swali lako kaka Benito, lakini majibu yangu ndio haya.
Kaka, mimi nakushukuru sana, majibu nimeyapata vizuri na loud and clear. Nimeuliza hayo makusudi kwa sababu ninaamini kuna ndugu zangu malayman kama mimi ambao labda sisi pale ambapo ili tuweze kuelewa faida tungetaka kuona kitu direct. Ni kweli tumesikia hapa Tanganyika ilipata kugaini nchi ambayo ilikuwa ikiitwa Zanzibar na hatimaye kuendelea kujitanua. Sasa kwa mfano nikirudia kwenye enzi ya ukoloni, mkoloni alipokuja akachukua makoloni yake sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Afrika, vitu ambavyo alikuwa akivitwaa ni pamoja na zile mbinu za miundo mbinu ya kiuchumi, rasilimali alikuwa akizichota na kadhalika. Sasa kwa kesi ya Tanganyika ambapo kama ambavyo inaonekana ni mkoloni mamboleo kwa Zanzibar, amewezaje kufaidika hasa, yani ile ukiamua kutamka faida ambazo ni tangible zinazoonekana, yani mtu kama mimi na wenzangu wa kule kijijini tunaweza tukazi identify kweli hii hapa tukaiona faida. Tanganyika imefaidikaje na huo na huu koloni wake juu ya Zanzibar?
Hili swali kaka Benito ni swali zuri sana, linahitaji uchambuzi wa kiuchumi wa muungano na kwa kiasi fulani mimi angalau siwezi nikasema kuna mwandishi wa kitabu ambaye amewahi kufanya economic analysis ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ili kuweza kudetermine kwamba Tanganyika imefaidi kiasi gani kiuchumi kwa kuikalia Zanzibar. Nachoweza kukisema kwenye hili ni kwamba katika taarifa mbalimbali rasmi, taarifa za kiserikali kabisa, zingine zimetengenezwa na tume ya pamoja ya fedha. Kuna kitu kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano kinaitwa tume ya pamoja ya fedha, mojawapo ya matunda ya kelele za Aboud Jumbe 1983 84. Kuna taarifa ambazo zilitokana na tume ya pamoja ya fedha miaka ya nyuma ambazo zilikuwa zinaonyesha jinsi ambavyo kwa miaka mingi ya muungano Tanganyika imekuwa inachukua sehemu kubwa zaidi, kubwa kuliko hata ile ambayo ilikubaliwa, walikubaliana, ile ya 4.5% ambayo yenyewe ni ndogo tu, lakini hata hiyo 4.5% imekuwa haiipati. Kuna taarifa nyingi sana za hiyo tume ya pamoja ya fedha. Kulikuwa na tume wakati wa Salmin Amour akiwa rais, tume ya Amina Salum Ali, na kwa kumbukumbu zangu tume ya yule mzee alikuwa nani, anaitwa nani, Juma Shamhuna. Kulikuwa na taarifa zilizoandaliwa na tume zilizoundwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchunguza masuala mbalimbali ya kiuchumi na kifedha ya muungano, ambazo zimesema vile vile kwamba Zanzibar imekuwa inapunjwa sana katika masuala ya kiuchumi na masuala ya kifedha kwa sababu ya muungano. Kwa hiyo kuna hizo taarifa hizo. Nje ya hizo kuna kitu ambacho kinafahamika vile vile. Mabadiliko ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano baada ya muungano wa 64 yaliyofanya masuala ya fedha na sarafu kuwa masuala ya muungano yalipelekea Zanzibar mtakumbuka kama mfahamu mtawaambia kwamba kabla ya muungano na kabla ya 1965 nchi za Afrika Mashariki zilikuwa na sarafu moja.
shilingi ya Afrika Mashariki, the East African Shilling. Baada ya 1965 nchi za Afrika Mashariki ile shilingi ilikuwa ni fedha iliyokuwa inatolewa na bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, ambayo hiyo bodi ilikuwa na shareholders wanne, ilikuwa na wenye share wanne: Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar. Sasa baada ya mwaka 65 ilipoamuliwa kwamba kila nchi ya Afrika Mashariki iwe na sarafu yake yenyewe, zile fedha za East African Currency Board ziligawanywa, zilipaswa zigawanywe kwa mafungu manne ili kila nchi iliyokuwa shareholder ipate fungu lake. Fungu la Zanzibar lilichukuliwa na serikali ya Muungano, meaning serikali ya Tanganyika. Na mojawapo ya kero ambazo zina umri mkubwa kabisa zinazoitwa kero za Muungano ni pamoja na hizo fedha za iliyokuwa sehemu ya Zanzibar ya East African Currency Board. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi. Na vile vile mnafahamu masuala ya kiuchumi na rasilimali kama uchimbaji mafuta na gesi asilia yamekuwa ni masuala ya Muungano, and therefore ni masuala yanayoamuliwa Tanganyika. Masuala ya kodi, masuala ya customs, ya forodha, masuala ni yote ni masuala ya Muungano. Hizo fedha ambazo zinachukuliwa na mamlaka ya Muungano Tanganyika, ndio hiyo ambayo kwenye mgao wake sasa Zanzibar imekuwa inapunjwa sana. Kwa hiyo kwa taarifa za manufaa ya kiuchumi au unyonyaji wa kiuchumi, taarifa ambazo mimi naweza nikazungumzia ni kwenye maeneo hayo. Lakini sina I'm not aware ya proper analysis and economic analysis ya muungano katika hii miaka karibu 60 ya uwepo wake, na kuona jinsi gani ambavyo rasilimali zimetolewa Zanzibar kuletwa Tanganyika, all the other way round, kwa sababu kuna watu wengi Tanganyika wanaamini kwamba hawa Wazanzibari hawa wanapiga piga kelele, tunawalisha, tunawapa umeme. Kwa muda mrefu nilikuwa nafikiri kwamba Wazanzibari huwa hawalipagi bili za umeme, kwa sababu ukisikiliza mambo ya Tanganyika ni watu ambao wamekaa tunawapelekea chakula tu au umeme wa bure na vitu kama hivyo. Kumbe ukweli uko kwingineko kabisa. Kwa hiyo tuna katika mojawapo ya vitu ambavyo vinahitajika kwa maoni yangu ni kuziba hili ombwe la taarifa juu ya economic analysis ya muungano. Muungano huu umehojiwa sana kwenye masuala ya kikatiba, kwenye masuala ya kisiasa. Hakujatokea the same level ya emphasis, the same level ya investigation ya masuala ya kiuchumi, na nafikiri ni mojawapo ya eneo ambalo linahitajika sana.
Kaka, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa majibu mazuri, nakushukuru kwa hii analysis uliyotolea. Japokuwa mwenyewe unasema kwamba wewe si mtaalamu wa masuala ya kichumi, lakini kwa hii analysis fupi ambayo umetupatia hapa imejielezea vizuri na imetupanua mawazo yetu kwa kweli. Mimi naomba nisiendelee kuwa mchoyo wa nafasi. Ninaona kuna bwana Mimi hapa anataka kuuliza swali, anataka kuzungumza. Wacha tumpatie nafasi yake. Mimi, karibu. Nimeona umenyoosha kidole kwenye screen hapa. Mimi kama unazungumza, karibu.
Asante sana bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam taala wa barakatuh.
Na asanteni sana bwana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza.
Karibu.
Ila mimi kidogo nitarudi nyuma katika mazungumzo ya hii mambo ya mapinduzi, kwa sababu sijui kama ilikuwa ilishazungumzwa ili jambo au vipi, kidogo niliondoka. Sasa mimi nilikuwa nazungumzia kitu kimoja. Unajua sisi tumekuwa muda mrefu sana tunazungumza historia ya mapinduzi, Huu sasa takriban ni mwaka wa 58. Kama mtoto kisha kwa mtu mzima kisha zaa kisha jibu, bado sisi tunakaa tunazungumza. Ni vizuri tunawapa vijana wapya ufahamu, ni vizuri. Lakini sijaona kwamba mpaka sasa hivi tunachukua hatua gani ili serikali kuilazimisha iadmit kwamba ilichokifanya ni makosa na inabidi ichukue hatua gani, aidha kama kuna fidia au kuna kitu chochote, au sasa hivi tuna vyama vya upinzani vingi tu. Na vile vile sijaona hata katika bunge ambayo kuilazimisha serikali kuonyesha kwamba nyinyi mnasema ya mapinduzi ni mapinduzi halali na kila kitu. Sijaona bunge au baraza au wengi wa wapinzani kuzungumza kuilazimisha serikali itoe kwa nini kazungumza kwamba haya mapinduzi ni halali. Mfano hapa, mfano kama huku Canada yalitokea mauaji miaka mingi iliyopita ya wanafunzi katika makanisa, ushanifahamu? Na
Kaka Benito,
karibuni tu wakatoa
Naam Hilmi, naam Hilmi.
samahani, naomba ni nani kaka Shamis namkatisha, naomba radhi. Naomba Benito mute kaka Lissu ili sauti yake isikike vizuri bwana mimi.
Okay. Bila shaka.
Asante. Naomba tuendelee.
Sasa wamekubali kwamba mauaji yamefanyika na waliouliwa ni watoto, na nafikiria wamekubali kuwalipa fidia. Sasa sijui sisi mpaka leo tuna malengo gani kuhusu hilo. Na halafu wale walioshiriki katika yale mapinduzi mpaka leo wanatunzwa, wanahifadhiwa, hatujaona hatua yoyote kuwashughulikia, angalau kusema kwamba hawa watu walioshughulika katika haya mapinduzi ya mauaji kupelekwa japo mahakamani au kushtakiwa, hata kama serikali itakuwa itakataa, lakini tumeona kwamba imechukuliwa hatua fulani. Sasa sijui kutakuwa na msimamo gani mpaka sasa hivi, sijui yoyote ambaye atakayeweza kutufahamisha au kutujibu, tungelifurahi sana katika viongozi wetu hapo kama Lissu na wengine na wengine, inshallah tungefurahi kuona vitu kama hivi tunavipatia ufumbuzi inshallah. Asanteni bwana.
Nakushukuru sana bwana Mimi, nakushukuru sana kwa mchango wako mzuri na nakushukuru pia kwa maswali ya changamoto uliotuachia hapa. Naomba nimrudishie Hilmi aweze kuendelea kufanya moderation, na ninajua Shoman alikuwa anataka kumpatia nafasi kaka yetu Zito. Labda nirudishe mpira kwa Hilmi na Shoman, alafu mimi nitaendelea kubaki msikilizaji hapa.
Hello? Benito? Benito?
Asante sana kaka Benito, na vile vile asante sana kaka Hilmi, na vile vile natoa shukrani za pekee kabisa kwa wachangiaji hususan Sheikh kakaangu Tundu Lissu. Hapa nina wachangiaji watatu bado ninao, ninaye Sheikh Awadh, ninaye Profesa Ibrahim, lakini vile vile na kiongozi ndugu Zito naye vile vile amepanda hapa. Kwa hiyo tutawapa nafasi wote waweze kuchangia katika swala hili, lakini vile vile wale ambao wana masuala wayatayarishi masuala yao. Tunaye Alhabib Sheikh Mohamed bin Said ambao ameshatoa mchango wake. Kwa hiyo wale ambao wana masuala watapata nafasi baadaye kuuliza. Sasa kabla ya kuendelea, naomba kwanza nimkaribishe kaka Awadh, maanake alikuwa na changamoto ya mtandao. Baadaye nitamkaribisha Sheikh Ibrahim. Kaka Awadh, vipi? Uko vizuri sasa na mtandao wako?
Nadhani kama mnanisikia nitakuwa niko vizuri. Nadhani niko vizuri hapa.
Uko vizuri sana, unaweza kuendelea.
Haya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi katika mada hii nilikuwa nataka nizungumze muktadha wa utaratibu wa kikatiba kuhusiana na uchaguzi katika wakati ambapo yalitokea mapinduzi. Mapinduzi yalitokea 12 January 64, lakini kama tunavyojua mwezi mmoja kabla ya hapo Zanzibar ilipata uhuru kutoka kwa Muingereza na ikawa ni dola huru. Sasa ule uchaguzi uliotoa uhuru ndio ambao siku zote umepigiwa kelele kwamba ule uchaguzi ndio ulilazimisha kutokea kwa mapinduzi. Na hoja kubwa zilikuwa kwamba kwanza ule uchaguzi ulikuwa wenye ghilba, hilo la kwanza. Halafu ulikuwa ni uhuru wenyewe ulikuwa ni bandia, na ulikuwa ni uhuru ambao mapinduzi yalilazimika kwa sababu ya kumuondoa utawala wa Kiarabu. Kwa hivyo hoja unazozisikia sana katika kuhalalisha kutokea kwa mapinduzi unazikuta zinazunguka hapo hapo tu kwamba kwanza uchaguzi mwenyewe ulikuwa wa ghilba, walioshinda hawakupewa, na vile vile uhuru wenyewe ulikuwa ni bandia, haukuwa uhuru halisi, na ililazimika kumpindua Mwarabu. Sasa mimi nataka nizungumze ile muktadha wa kikatiba uliokuwepo wakati ule, na uchaguzi ulikuwa unaendeshwa vipi na uundwaji wa serikali ulikuwa vipi kikatiba na kisheria. Wakati wa uchaguzi wa, nitagusia ule uchaguzi wa 63 tu ambao ndio ulioleta uhuru. Uchaguzi ule kwa wakati ule, katiba ya Zanzibar ambayo ndio ilikuwa ilifanyiwa mapatano Lancaster House, ambako katiba ile ya the Constitution of the State of Zanzibar ndio ambayo ilisimamia ule uchaguzi baada ya kukubaliwa. Sasa wakati ule uchaguzi, vipi serikali itashinda, haikuwa ni kupitia ile popular votes, ule wingi wa kura, ilikuwa ni kupitia wingi wa viti. Sasa wakati wa uchaguzi vyama vilikuwa vitatu: Afro Shirazi, ZNP Hizbu na ZPPP. Ndio vyama vilivyoingia katika uchaguzi, na vyama hivi vyote vilikubaliana na katiba ile na vilikubaliana na utaratibu wa uchaguzi ambao unakwenda. Na utaratibu ni kwamba chama kitakachoshinda zaidi ya nusu ya viti ndio ambacho kitaunda serikali. Ulipokwenda katika uchaguzi, vyama hivi matokeo ikawa hakuna chama kilichopata zaidi ya nusu ya viti, kwa sababu viti vyote vilikuwa ni 31 nadhani nakumbuka. Kwa hivyo Afro Shirazi ilipata viti 13 na Hizbu ZNP walipata viti 12 na ZPPP walipata viti 6. Kwa maana hiyo hakuna ambaye alipata wingi wa viti. Maafikiano ikabidi yafikiwe baina ya vyama ili, na actually hapo ikawa ni ZPPP ndio mwenye turufu, kwamba viti vyake 6 akiviangusha upande wowote, upande huo ndio utakaoweza kuunda serikali. Kwa hivyo akaafikiana kuungana na ZNP, wakawa sasa na viti 18, na kwa sababu viti 18 na vile viti 13 ni viti 31, viti 18 vimeshavuka nusu ya viti. Kwa hivyo wao wakaunda serikali na wakakabidhiwa uhuru. Na kabla ya hapo tayari Zanzibar ilikuwa iko chini ya constitutional monarch, pamoja na kuwa alikutwa na Mwingereza ilipowekwa protectorate, lakini ilimbakisha hapo. Sasa kwanza ile suala la kulalamikia kwamba uchaguzi ulikuwa wa ghilba, okay, inawezekana kwamba hiyo mambo ya gerrymandering yalikuwepo, mkato na hivi, kwa sababu Afro Shirazi madai yao ni kwamba walipata viti 13 lakini wingi wa kura ulikuwa 54%. Kwa hivyo hiyo ndio wakaona wao kwamba wale waliopata 46% walikuwa na viti vingi zaidi. Sasa wao wakaona kwamba 54% ambayo ina viti 13, kwa hivyo hapa pamefanyika ghilba. Question inavyokuja ni hii: kama utaratibu ulikuwa ni wa kuangalia viti, huwezi tena ukaresort kwenye kuangalia popular votes.
Na kesi kama hii imetokea karibuni, nadhani mfano ambao watu wote wanaukumbukia ni mfano wa uchaguzi wa Marekani ambao ulimtia madarakani Donald Trump. Trump hakuwa na wingi wa popular votes. Popular votes nyingi zilikuwa kwa Clinton, lakini kwa sababu utaratibu wao wa uchaguzi ni huo, waliuheshimu na hawakusema kwamba tutapindua.
Taarifa taarifa kidogo.
Sasa halo, naam,
Yeah, taarifa. Nazungumzia uchaguzi wa mwaka gani? Mwaka 61 au kwa sababu uchaguzi wa mwaka 61 jimbo moja.
hapana, nazungumzia wa 63,
Oh, okay. All right.
nazungumzia wa 63 ambao ndio wale coalition yao iliyopata viti vingi ilikabidhiwa, ndio waliokabidhiwa kuunda serikali. Kwa hivyo suala la kwamba wao waliresort kwenye suala la kuangalia popular votes na wakaacha ule utaratibu wa kikatiba, hiyo peke yake kwanza haileti uhalali. Lakini unaangalia kwamba endapo wao ASP ingeshinda katika vile viti au ZPPP wangeungana na EFRO na wakawa na viti vingi ambayo wali attempt. Je, ule kusema kwamba sasa sisi wangetofautiana na utaratibu ule au walitofautiana na utaratibu ule ambao waliuidhinisha, lakini ilipotokea matokeo wao ikawa hawakushinda, ikawa ni hoja ya kupindua wale ambao wana asilimia hata hiyo wanaotaka asilimia 46, na yakajiri ambayo yalijiri. Kuhusu suala la kwamba walipindua Mwarabu, hiyo nadhani Mheshimiwa Lissu ameizungumza kidogo kwamba Zanzibar ilikabidhiwa uhuru kwa maana ya kuwa wanaendesha serikali, lakini head of state na commander in chief zilikuwa ni constitutional monarch, kama ambavyo utaratibu wa hivi sasa uko kwa nchi nyingi ambazo zinafuata hiyo constitutional monarch, tofauti na zile ambazo zinafuata absolute monarch. Mfano mzuri wetu tulionao ni kama Uingereza tu. Uingereza monarch wao hana mamlaka, ambaye ni monarch wa Uingereza na nchi nyinginezo kama Australia na kwingineko, Canada sijui na kwingineko, bado anabaki ni constitutional monarch, lakini hana madaraka ya kiuendeshaji serikali. Madaraka ya kiuendeshaji serikali yalikuwa kwa Waziri Mkuu Mohamed Shamte na serikali yake, lakini hilo haliguswi kabisa. Inachoguswa ni kwamba serikali ile ilimpindua Mwarabu. Hii nyingine haizungumzwi kabisa kwamba kulikuwa na watu hata hawajui kwamba kulikuwa na serikali ya Mohamed Shamte akiwa na akina Mshangama, akiwa na Ali Musi na akiwa na Baalawi yule mzee Darusi, akiwa na nani yule na wengineo ambao saizi siwakumbuki kwa haraka, lakini wote walikuwa ni Wazanzibari, ndio waliounda serikali ile. Lakini sasa hichi hakizungumzwi kabisa, wanasema ni alipinduliwa Mwarabu, lakini hata nchi nyinginezo zote zilizopata uhuru katika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanganyika, Kenya, Uganda, zote zilipata uhuru kwa kupewa madaraka ya serikali. Ile head of state ilibakia kwa queen mwenyewe. Tanganyika mwaka 61 walipewa hiyo tu kwamba ni prime minister kama alivyokuwa Mohamed Shamte. Nyerere alikuwa kama Mohamed Shamte, hakuwa head of state wala hakuwa commander in chief, na actually kule wao alikuwa ni Muingereza kabisa, wala si Mwafrika, ni queen na yuko Uingereza. Hapa angalau alikuwa ni mtu yuko hapa hapa, mzaliwa wa hapa, baba yake na mama zake, na kama alivyosema ndugu Lissu ni upande wa Manyema huko pia kagusa. Lakini hii yote haizungumzwi, inazungumzwa kwa ajili ya kujenga uhalali ya kwamba amepinduliwa Mwarabu na kwamba ulikuwa uhuru bandia, kwa sababu kulikuwa na Mwarabu na baada ya kupinduliwa sasa ndio mapinduzi yakaleta uhuru halisi, uhuru wa kweli. Sasa wakati wa uhuru ule na hata baada ya mapinduzi, Zanzibar ilikuwa ni memba wa international community. Zanzibar ilikuwa na kiti chake Umoja wa Mataifa. Uhuru bandia uliipa Zanzibar kiti chake cha Umoja wa Mataifa na ilikuwa na mabalozi wake, na waziri mkuu alikwenda kule kutoa speech ya kujiunga, na sote tunaijua. Lakini je, uhuru halisi leo Zanzibar iko wapi? Zanzibar iko Umoja wa Mataifa? Zanzibar iko popote ambako inatambulika kama ni taifa huru? Sasa Ule uhuru bandia ambao tunaambiwa ndio ulikuwa uhuru bandia, lakini ulisurvive kuanzia December 10 mpaka 1964. Lakini 1964 ni product ya mapinduzi. Ni wale ambao walisema hatuna uhuru halisi, tuna uhuru bandia, ambao nao walikaa nao miezi mitatu. Sasa uhuru halisi, uhuru bandia ni kitu gani hapa? Lazima tujiulize. Lakini mchango wangu wa mwisho ni kwamba tukio la mapinduzi nadhani bado linabaki kama ni tukio lililoipasua jamii ya Wazanzibari hadi leo. Mpaka leo watu wana hisia kali kwa kweli. Na ndio tunamuona mzee Bene hapo ameshindwa kuzungumza, amelia kwa kwikwi kabisa. Na wapo watu wengi ambao mambo yaliyowatokezea ni makubwa sana. Ndugu Mheshimiwa Lissu alisema kwamba kuna haja ya kufanya utafiti kupata exact figures ya watu waliouliwa. Si rahisi. Figures zinatolewa mbalimbali. Wengi, Okello mwenyewe katika kitabu chake amezitaja kama watu 12,000. Watu wengi hawakubaliani naye, wanasema ni watu wengi zaidi. Kuna waandishi walioandika wa Umma Party wengine wanasema ni watu 5,000. Vyovyote itakavyokuwa, mimi nadhani sisi tukiwa kama watu ambao tuna ubinadamu, tuna utu, hata awe ameuliwa mtu mmoja au wawili, particularly Zanzibar, Wazanzibari asilimia kubwa wanafuata misingi sana ya kidini. Dini yao inavyosema ni kwamba kuua nafsi moja ni sawa sawa na ulioua nafsi zote duniani. Umeua umma wote. Nafsi moja ukiiua sawa sawa na ulioua umma wote duniani. Nilikuwa nadhani pamoja na kwamba huwezi leo kuzungumzia uhalali, mapinduzi yametokea, madhara yametokea, watu wameuliwa, watu wamebaki vilema, watu wamefanyiwa mambo makubwa, mali zao, heshima zao, wamesambaratika, wamezagaa duniani. Nilikuwa nadhani jambo lile ambalo haliwaunganishi wananchi na limewagawa sana wananchi hadi leo, kulikuwa na haja ya kuliangalia kwa jicho la kuhakikisha kwamba haliendelei kuipasua jamii ya Wazanzibari miaka yote. Na mimi nasema hata hiyo serikali ya mapinduzi yenyewe ilipitisha sheria ya Equality Act number 6 nadhani ile ya 65, ya sheria ya maridhiano, sheria ya usawa, sheria ya haki. Vitu kama hii, vitu kama vile ndio ambavyo vilikuwa viendelezwe. Leo tukasema tunasherehekea mapinduzi matukufu, tunasherehekea ambapo kuna watu wameuawa, jambo ambalo hata kama ni haki yako, hata kama tuache yote haya, tuchukulie kwamba Afro Shirazi Party walikuwa na kila haki ya kufanya mapinduzi kwa sababu ilikuwa ni haki. Hivi kweli haki yako uliyoipata baada ya mauaji makubwa, nadhani unabaki na haki yako, lakini hutakiwi wala haielekei katika kuzingatia haki za binadamu, utu na ubinadamu wenyewe, ile humanity, kwamba sasa wewe haki hiyo umeipata, lakini unaisherehekea haki yako baada ya mauaji makubwa. Nadhani kulikuwa na haja, hata kama ni tukio ambalo linaadhimishwa, kwa sababu hata genocide iliyotokezea Rwanda sio kwamba watu wamesahau au nini, lakini si jambo ambalo linatumiwa hadi leo kuamsha hisia, kuamsha yale madonda na yale maumivu. Mimi nilikuwa nadhani kama tunaleta umoja katika nchi, tunaleta maridhiano, watu wasahau yaliyopita, basi kulikuwa na haja ya jambo hili kuangaliwa kwamba je, hivi linavyoendeshwa hadi leo ni sahihi? Nadhani muda nishachukua mwingi, asanteni sana.
Asante sana kaka Abbas kwa mchango wako, tunashukuru sana na kwa mchango wako na vile vile asante ambazo umeziwasilisha kwetu. Kabla sijatoa nafasi